Mwigizaji maarufu na mkubwa wa Bollywood Shah Rukh Khan huwa anafahamika kama mfalme wa mapenzi kwa kila shabiki wa filamu za Kihindi. Hii ndio sababu huwa wanamuita King Khan.
ओ क्या ये मेरा पहला पहला प्यार है।
Baada ya mafanikio ya filamu yake itwayo Dilwale Dulhania Le Jayenge au DDLJ, SRK na Kajol walikuwa jodi, yani couple, ingawa ni ya kwenye filamu inayozungumziwa zaidi huko Bollywood. Urafiki wao ulipata umaarufu mkubwa kiasi cha kuzidi hata uhusiano wa kimapenzi kati ya Kajol na Ajay Devgn. Baada ya kuvutiwa na mapenzi yao yenye mvuto usio wa kawaida kwenye skrini, hususan kwenye filamu hii ya DDLJ, watayarishaji wengi wa filamu walitaka kuwasaini SRK na Kajol. Kutokana na hilo, inasemekana kwamba Ajay alimtaka Kajol awe mbali na King Khan. Mambo vipi? Kabla hatujaingia ndani zaidi, tutajie filamu tatu ambazo ulizipenda zaidi zilizochezwa na jodi ya SRK na Kajol. Hii ni stori yake. Nyakati hizo ripoti zilienea kwamba Ajay Devgn alikuwa na wivu na Shah Rukh Khan. Hii ni kutokana na watu walivyokuwa wakichanganyikiwa walipokuwa wakiona chemistry ya Kajol na SRK. Kwa mujibu wa ripoti ya Masala.com, mtu wa ndani aliliambia moja ya gazeti mashuhuri kwamba Ajay alihisi kupuuzwa na Kajol na hakuweza kukabiliana na mtu ambaye alionekana kuwa mshindani wake, yani SRK, ambaye alikuwa na uhusiano wa kipekee na mwanamke ambaye yeye alipanga kufunga naye ndoa, yani Kajol.
पे मैं ना तुझे जाने दूं।
Katika moja ya mahojiano, SRK alipoulizwa kuhusu ripoti za Ajay kuwa na wivu na yeye, SRK alisema, "Sijui kama Ajay ameweka masharti yoyote. Ikiwa kama Kajol hatofanya kazi nami, sababu Ajay hataki, nitaheshimu hilo, lakini sidhani kama jambo hili limetokea. Ni la kushangaza sana. Kama Gauri angekuwa mwigizaji, nisingemwambia afanye kazi na nani au asifanye kazi na nani," alimaliza kusema SRK.
वो क्यों भला।
Miaka michache iliyopita, wakati wa mahojiano na vyombo vya habari katika moja ya matukio, Kajol alipoulizwa kuhusu mume wake Ajay na rafiki yake wa karibu SRK kuwa na mahusiano mabaya, alitoa jibu la busara ambalo wengi hawakulitegemea. Kajol alisema kwamba sababu tu SRK na Ajay hawashiriki kwenye sherehe pamoja haimaanishi kuwa ni maadui. Pia alibainisha kuwa waigizaji hao wawili sio marafiki, lakini hawajawahi kuzungumziana vibaya. Kwa maneno yake, Kajol alisema, kama watu wawili si marafiki haimaanishi kuwa ni maadui. Nimesema hili hapo awali pia. Kwa sababu tu hawashiriki kwenye sherehe pamoja na hamwaoni wakipiga selfie haimaanishi wanachukiana au kuzungumza vibaya kuhusu kila mmoja, alimaliza kuongea Kajol. Wakati wa mahojiano hayo, Kajol pia alieleza wazi kuwa SRK ni rafiki yake wa karibu na kwamba yeye na mume wake yani Ajay hawajawahi kulazimishana urafiki wao. Akizungumzia suala hilo, Kajol alisisitiza umuhimu wa kumpa mwenzi wako nafasi badala ya kulazimisha chaguo zako ziwe zake. Alikaririwa akisema, "Ndiyo, Shah Rukh ni rafiki yangu na nimekuwa wazi kuwa marafiki wangu ni wangu na sijawahi kumlazimishia Ajay urafiki wangu, naye hajawahi kunilazimishia urafiki wake. Sisi wote tuko wazi kuhusu hilo. Unahitaji kuwapa watu nafasi hiyo," alimaliza kusema Kajol. Mnamo mwaka 2015, Shah Rukh Khan alimwomba Kajol kushiriki katika mradi wake mpya wa filamu, lakini kwa bahati mbaya Ajay Devgn alimkatalia kwa heshima akisema kwamba mke wake hatashirikiana naye, ingawa hakufichua sababu ya uamuzi huo.
जन्म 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 साथ चलना यूं ही,
Kilichotokea ni kwamba Ajay alikuwa akipokea barua za chuki kuhusu ndoa yake na Kajol, ambapo watu walimtaka amtaliki kwa sababu walidai kwamba Kajol ana upendo wa kupindukia kwa SRK. Hata hivyo, katika mazungumzo na India Forums, Shah Rukh Khan alizungumzia kuhusu hilo tukio na kufichua kwamba hakujua chochote, kwani hadi mke wake pia alipokea barua kama hizo, akibainisha kuwa huenda Kajol asifanye naye kazi tena. SRK alisema, kwanza sikujali kwa sababu watu hufanya mambo ya kijinga tu, lakini nilipomkaribia Kajol, Ajay alinielezea yote kuhusu hilo. Hivyo nilimwambia kuhusu hizi barua pepe ambazo mke wangu amezipokea pia. Ajay na mimi tumesikitishwa sana na hili, lakini sasa mambo yanaonekana kurejea kuwa sawa. Kajol huenda asifanye kazi nami tena, alimaliza kuongea Shah Rukh Khan.
पहली नजर में बनी है तू मेरे सपनों की रानी।
Naam, hivyo ndo namna Ajay alivyomkataza Kajol kufanya kazi na SRK. Ingawa ni kirafiki sana, lakini watu wengi wamesikitishwa kwa kuwa walikuwa wanaipenda sana jodi ya SRK na Kajol. Yapi ni maoni yako? Alikuwa sahihi kutokana na barua alizopokea au hajafanya jambo zuri? Tukutane video inayofuata.